Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho ameamua kukifanya Harmonize, kitu ambacho kiukweli kimetuacha hoi, maana hatujaelewa hasa pointi ambayo Harmonize alikuwa ameifocus hapa ni nini. Ni kwamba Harmonize bwana amesema kwamba anataka kuachia ngoma ambayo ngoma hiyo ataiachia siku hii ya leo, na katika hiyo ngoma ni kwamba hatoimba kabisa. Hiki ni kitu cha kipekee ambacho hatujawahi kukiona kiukweli. Yani kwamba msanii anaamua kwamba anaachia ngoma lakini yeye mwenyewe hatoimba. Sasa hatujajua kwamba hii itakuwa ni kolabo, atashirikisha tu baadhi ya watu, au katika ngoma hiyo ambayo Harmonize anadai kwamba katika hiyo ngoma yeye hatoimba, ina maana kwamba yeye Harmonize ataachia beat tu, au itakuwaje? So ni kwamba Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba ameandika katika Insta story kwamba biggest signature in the world, finally we are getting a song tonight, akiwa anamaanisha kwamba bwana, hii itakuwa ni alama kubwa sana duniani na leo hatimaye tunatengeneza wimbo. Okay? Harmonize ameendelea hapa kusema kwamba tonight I'm making a hit song, I'm not going to sing kabisa mwanzo mwisho. Yaani amesema kwamba leo Harmonize ataachia wimbo ambao wimbo huo bwana hatoimba kabisa mwanzo mwisho. I'm thinking about how to name it. Anafikiria jinsi gani auite huo wimbo. Sasa hii bwana imekuwa ni kitu cha ajabu kidogo, kwamba Harmonize amesema kwamba anataka kuachia ngoma ambayo ngoma hiyo hatoimba humo ndani. Sasa inakuwaje? Ina maana kwamba humo ndani atakuwa anakohoa mwanzo mpaka mwisho, atakuwa anapiga miruzi, au atakuwa anafanya nini kama hatoimba? It means kwamba kama hatoimba basi inaweza ikawa ni biti au anaweza akawa ana rap. So tutajua hapo ngoma hiyo itakapotoka. Lakini hii imekuwa ni moja kati ya story kubwa sana ambazo zimetrend huko mitandaoni. Kwa mfano kuna page nyingi sana zimeposti kuhusiana na hilo, na pia watu ni wengi ambao wamekuja kuweka maoni yao juu ya mtazamo wa swala hilo la Harmonize kuachia ngoma ambayo hatoimba. Okay, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, story kubwa kutoka kwa star wa muziki Harmonize kupitia Insta story yake. Amesema kwamba usiku wa leo ataingia studio kuandaa ngoma ambayo ndani yake hatoimba kabisa mwanzo mpaka mwisho, na kusema kuwa anawaza wimbo huo aupe jina gani. Mbali na hivyo, amedai kuwa staili ya kukohoa usiku wa leo kutapatikana wimbo. Amesema kwamba ni kwa staili ya kukohoa usiku wa leo kutapatikana wimbo. Ina maana kwamba hii ni ngoma ya Harmonize ambayo atakuwa anakohoa mwanzo mwisho. Lakini amesema kwamba bwana, huenda ni kukohoa tu ndani ya ngoma hiyo. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakispeculate kwamba Harmonize atavifanya. Lakini pia vile vile kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, leo usiku kaka anatengeneza wimbo ambao hatoimba kabisa. Najua mnajua utakuwa unahusu nini? Bwana. Sasa maoni hapa ya wadau. Je, kweli wanajua? Okay. That boy Villy amesema kwamba kiukweli elewa, atatengeneza huo wimbo na sio kwamba atauachia. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, sasa Ibra katoa wimbo haujafika hata siku tatu, na wewe pia unataka kutoa wa kwako ili msanii wako asipate nafasi ya kufika mbali. Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa J Muka, KJ Muka amesema bwana, kuna nyimbo mbili YouTube, kuna Ibra na huyo bosi wenu, zimebuma zote, acheni kumjaza. Kwa jamaa hapa amesema kwamba bwana, kiukweli anafikiria kuupa jina wimbo huo bwana, na sio saini kubwa. Okay, Rosemary Filipo 95 anasema kwamba bwana, tunamwaminia sana, mwambie apambane, tunajua kuwa Mwijaku alishachanganyikiwa tokea muda sana. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Amani Yanga. Huyu Amani Yanga bwana, yeye pia amekuja kuweka maoni yake hapa, anasema kwamba kiukweli ukiona hivyo ujue kabisa kuna jambo kubwa litatokea baada ya nyimbo hiyo kuachiliwa. Kuna mtu hapa anaitwa Kipita Fatuma anasema kwamba kiukweli album keshamaliza kuipromote jamani, ameuliza hivyo. Kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana, safi sana bro, endelea kuwachanganya vichwa wasijue nini unataka kufanya. Jafeti Obed anasema kwamba kiukweli asipomuomba Mondi msamaha atakuwa chizi huyu jamaa muda si mwingi. Kwa mtu hapa anaitwa Juma Junior anasema kwa kiukweli anapenda kwenda na upepo huyu jamaa, sio bure. Kaona Anjella anazungumziwa, ameamua naye pia aseme kwamba anatoa ngoma.
Okay, Mr Shoes amesema kiukweli hii ni tabu kweli kweli, Mzunde sio kitu kizuri. Harmonize hataki machawa, mbona unamshobokea sana mzee baba? Bwana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hiyo sio nyimbo. Hiyo nyimbo nayo pia hata kama hatoimba, hiyo ni nyimbo ambayo itamhusu Kajala. Mambo haya. Watu wamekuwa wakifanya speculation, kukisia nini haswa ambacho Harmonize anataka kufanya. Hatujajua kama kweli Harmonize anataka kuachia nyimbo ambayo hatoimba humo ndani, atakohoa tu au vipi, au hatujajua ni kwamba tu anataka tu kuwashughulisha watu, yani kuwasumbua kidogo akili kwa namna moja au nyingine. Okay, kuna jamaa hapa anaitwa Kenuba activist anasema kwamba bwana, kiukweli Mzunde hazijawahi kumwacha mtu salama. Anamaanisha ni bangi haijawahi kumwacha mtu salama. Divans anasema kwamba bwana Ibra kaachia video juzi tu na yeye pia leo anataka kuachia nyimbo. Haya maisha haya. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Cyrus Hyper anasema bwana, alo, anatutesa sana mashabiki wake huyu jamaa. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, bangi mbaya sana, msanii wake katoa wimbo anashindwa kumsupport, anataka atoe wimbo ambao hata imba kabisa, nao analala na ajisi. Okay. Kuna jamaa mwingine hapa anasema anaitwa Kilele for Real, anasema kiukweli mwenye namba ya dokta pale Milembe apige simu haraka sana, kijana ameshaanza kudata. Okay. Jamani, si ana album huyo Kilandage, huyo anaitwa Dino D1 ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba huyo hapa anaitwa Hussein Ara anasema bwana, hizo alizoimba watu hawazisikii, sasa hivi anataka asiimbe, je, nani atakayemsikiliza? Bwana, maswali hayo. Kuna mtu hapa anaitwa Zuu Mcheshi anasema bwana, kiukweli nina swali hapa, alafu sasa hivi anatuchanganya tena, anatafuta attention muda wote, album ameachia hata mwezi haujapita, mara hii tena anataka kutoa nyimbo nyingine ambayo hatoimba. Hizi ni bangi, tuwe makini sana. Okay, so hizo ni comment za kutoka kwa watu tofauti tofauti huko mitandaoni kuhusiana na swala ambalo ameliibua siku hii ya leo. Huyu hapa ni Harmonize Konde Boy ametoa hii ni kama swala jipya kabisa ambalo halijawahi kufanyika, nadhani amelizungumzia. Iwapo kama kweli atafanya hiki kitu ambacho amekisema, itakuwa ni kitu ambacho ni cha ajabu kweli kweli, yani katika maajabu ya dunia, basi obviously hili nalo pia linaweza likawa ni mojawapo. So time will tell. Tumpe muda tuangalie nini hasa ambacho atakuja kukifanya kuhusiana na hii issue ambayo ameidokeza tokea leo mapema kabisa. Alidokeza kwamba atafanya hivyo, na mpaka sasa hivi hapa ni majira ya saa 3 almost saa 4, bado ngoma hiyo haijatoka. So tunasikilizia kama kweli atatoa au la. Lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Ni kweli Harmonize anataka kufanya hivyo, anataka, ana uwezo wa kuachia ngoma ambayo hatoimba, au ni kwamba tu anataka kupata attention, au anataka tu kuwasumbua, kuwazingua tu watu ambao wana kuwajambisha kidogo watu ambao wanamfuatilia. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.